Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Nimetoka kanisani na nimefurahi na nimeamini yale yote nimeomba, Mungu amesikia. Na nimeombea mpaka wale wote wako na matatizo ama wale ambao wako chini kimaisha, ama saa zingine mtu hajiwezi. Sisemi hivyo nikisema ati mimi pia niko juu kimaisha. Nikiombea maisha yangu naombea maisha ya kila mtu. Lakini sasa kuna kitu kimoja ningetaka kusema. Wakati wewe unaenda kanisani, fikiria unaenda fanya nini. Kuwa na petition ama vile vitu unataka kuombea na utubu dhambi zako. Cha pili uwe na imani, halafu jaribu amani, amani, imani na amani. Ndio sasa ukienda kuomba, roho imetulia. Yale yote ulikuwa nayo kwa nyumba ama jiani ama umebeba watu na nini na nini, uyaondoe, ndio Mungu aweze kuongea na wewe na wewe uweze kuongea naye, umsikilize. Wajua watu wakati mwingine tunaenda kanisani, lakini kwa vile tumebebana na mavitu mengi, mambo mengi, mambo mengi. Ukifika kanisani baadaye uongee na Mungu ama ufikirie mambo ya Mungu ama neno vile linasema ama vile inasomwa, mtu anaanza kufikiria watu ambao wamekosana na wao, watu ambao wamemkasirisha, ama safari ameenda akafurahia, ama pahali ataenda afurahie, unaona? Lakini sasa huweki roho kwa Mungu, unaona? Unaona? Wakati wote ukitaka kufanikiwa, hata kama sio saa hiyo Mungu atakubariki. Wewe tu ukienda kanisani, fikiria tu mambo ya Mungu. Useme Mungu, hii ni nyumba yako na najua sitatoka bure. Sitatoka bure. Huwezi ukaingia nyumba ya Mungu ukatoka bure. Sio ati utabeba vitu umebeba na mkono kama mikate ama chupa ama nguo ama nini. Roho yako itajaa amani na kule utaenda hiyo amani utaenda ukiacha. Ukiipeleka. Yaani pahali popote umekanyanga panakuwa na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuonane tena. Subscribe channel yangu please. Please, please. Usikatae kusubscribe na Mungu akusaidie na akupeleke mbele na kupandishe. Asante, asante. Subscribe please.